Umeingia.
Thank you very much. Asante kwa sababu ya wale ambao wako pale nyumbani. Mungu awabariki. Kanisa hili linaitwa Kanisa la Hema la Maombi. Tunaamini kupitia maombi kwamba kila kitu linawezekana. Bwana asifiwe. Moja kwa moja bila kutupa wakati naingia katika maandiko. Na siku ya leo kuna mtu ananifurahisha sana katika maandiko, yule jamaa aliyeitwa mwana mpotevu. Sema mwana mpotevu. Huyu jamaa kuna kitu moja ambayo inanifurahishanga kwake, ama story yake saa zingine tukisoma inafanyanga, saa zingine sijui ni kufurahi ama ni kushindwa, huyu jamaa alikuwa anafikiria namna gani. Yule jamaa design yenye alitoka naye nyumbani, aliambia baba yake, ninataka mali zangu, na haikukuwa ni makosa. Bwana asifiwe. Haikukuwa ni makosa. Hata wewe sasa hivi ukiambia Mungu wa mbinguni akupee mali yako ama akupee chenye anakuwa amekupangia kwamba atakuja kukupea, hiyo sio makosa. Bwana asifiwe. Makosa ni kwamba uende ushindwe kumaintain ama ushindwe kukaa vizuri na zile mali. Bwana asifiwe. Ni haki yetu kukuwa na hizo mali. Bwana asifiwe. Yule jamaa alienda akaambia baba yake, ninataka unipee urithi wangu. Naye baba yake akaona huyu jamaa amekuwa mtu mzima, ni mtu mwenye hata anaweza oa, na hakukuwa ameoa. Sijui nini ilikuwa mbaya naye kwa sababu atakuwa hakuwa ameoa. Lakini baba yake akadhania pengine anataka kujipanga na hizo mambo zote. Baba yake akampatia kila kitu chenye alitaka. Yule jamaa akatoka na ng'ombe na makondoo. Wakati tu alipopiga kona ya kwanza baada ya kutoka kule nyumbani, kama amepewa kondoo zake, kitu ya kwanza kabla hata hajapiga kona ya Kisumu ndogo pale, akauza kondoo 5. Bwana asifiwe. Akasema hiyo ni pocket money. Bwana asifiwe. Akasonga. Hii corona kidogo, hii corona hii hata niko mbali sana na nyinyi. Baada ya kwenda tu mbele kidogo, ndio hiyo tena akapigia mtu kama alikuwa ni kama Redempta, akamwambia Redempta, leta enda uza kondoo zingine 3 hapo hivyo nipate ya rubu. Unajua kwanza makosa yenye alifanya wakati alienda, hata sio mahali penye alikuwa amepanga kwamba anaenda. Hebu imagine umepewa kondoo, ng'ombe na hauna mahali penye unazipeleka. Alienda akakomboa nyumba, akawa mtu mwenye anakaa kwa lodging. Sasa alikuwa anakaa kidogo anapigia watu wake wa kazi, kwa sababu andiko inasema mpaka alipewa watu wa kazi. Nyambura, hebu kuja hapa. Hebu uza kondoo 5 ili tuweze kulipa hii bili ya hapa. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Hizo mali wakati zilikuwa na baba yake hazikuwa zinauzwa kwa hiyo kiwango. Lakini yeye akawa anauza kwa njia ambayo sio ya kawaida. Ikawa sasa ni kama kuharibu. Sasa kitu yenye inanishangazanga, aliomba baba yake hii urithi yote ya mifugo, lakini hakumuuliza baba, niende nijenge wapi? Yeye aliamua kwenda kukaa lodging, maisha ya lodging my friend. Na umepewa kondoo na ng'ombe. Yeye kazi yake ilikuwa ni kwenda kukula nyama. Wafanyikazi ndio walikuwa wanaenda kule tu porini. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuitisha. Hata wafanyikazi walifika mahali wakashangaa, yeye ni kuitisha tu. Kondoo 3, kondoo 5, kondoo 8. Baada ya muda ukaenda zile mali ama zile kondoo na ng'ombe zikaisha. Bwana asifiwe. Yule jamaa nataka nijiulize, ni makosa alikuwa nayo kuitisha baba yake mali? Hapana. Hakukuwa na makosa. Shida yenye ilikuwa hapa ni kwamba baada ya kupewa mali alishindwa kukaa na zile mali, ama alishindwa kukaa venye nafaa mtu mwenye amepewa mali akae. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati uko kwa Mungu, wakati unaitisha mali, sio makosa kuitisha Mungu mali yako, kwa sababu yeye ni baba yako. Anasemaga yeye ni baba, yeye ni baba yetu, si ndio? Tunamuitaga baba tukiwa hapa mbinguni. Unajua hapa duniani watu wawili tu ndio wanaitagwa baba. Mwanaume akiwa hapa anaitagwa baba hapa duniani, naye Mungu akiwa mbinguni anaitagwa baba wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia usiwahi dharau wanaume. Wanaume wanaitagwa baba hapa duniani. Bwana asifiwe. Na kuna baba wa mbinguni. Watu ambao wanashiaga jina tu ni mwanaume peke yake na Mungu. Wanashiaga jina baba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapana dharau Mungu hutu tumzee hata ukituona. Bwana asifiwe. Yule jamaa hakukuwa na makosa yoyote kuitisha zile mali. Shida yenye ilikuwa ni kwamba zile mali alitoka akaenda kando na baba yake na akawa sasa hana ile kitu inaitwa cover. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati alipojipata sasa ako ni yeye anajitawala, akawa sasa anatumia zile mali vibaya. Bwana asifiwe. Ni kama saizi hata Wakristo, ni Wakristo wengi, hata pengine ni wewe ama ni mwingine. Pengine tu ni wewe mwenye kwa hapa. Pengine ukipewa saizi mali, pengine kama saizi upewe kama milioni 2 ama 3, tutapata hata haukuji kanisani. Tayari zile mali zimeanza kukufanya ukose kufanya mambo penye inafaa ifanywe. Yaani umeanza kwenda wrong way, umeanza kufanya vibaya. Bwana asifiwe. Yaani umepata tu milioni 2 peke yake, lakini umetutorokea. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Milioni 2 tu inafanya kanisa sasa hautaingia. Aidha uko kwa raha ama unajifanya uko busy busy, sijui na shughuli gani, sasa uko busy sana. Hiyo ndio sababu tu ambayo inaweza fanya ionekane ni kama zile pesa hukufaa upewe. Lakini kupewa sio vibaya. Kama unaweza kuwa mtu mwenye uko machua, zile fedha ama ile mali Mungu kukupea sio makosa. Bwana asifiwe. Shida ni ya kupea kuanzia kesho ama kuanzia next week, baada tu ya hiyo wiki ambayo umepewa, tunapata hupatikani kanisani sasa. Uko katika shughuli ama umeenda kukula raha. Umeamua hata kuacha kazi ya Mungu, umeanza kwenda kilabu, wewe ni wa kukunywa sasa. Unaona ni kama hazitawaisha. Hiyo tu ndio makosa ambayo unafanya, lakini kupewa haikukuwa makosa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja ambacho huyu jamaa ananifurahishanga. Wakati aliona mambo imeharibika, alienda akatafuta kazi na akapata kazi. Yule jamaa sijui alikuwa ni Muhindi, akamwambia wewe takubali kula na nguruwe, kufanya kazi ya nguruwe? Akamwambia ni sawa, mimi nitafanya. Na jamaa mwenyewe alikuwa ameparara, ile kazi ikakuwa ni kama inamfiti. Lakini yule jamaa akiwa katika ile kazi ya nguruwe, ya kuchunga nguruwe, ile kukua, kulikuwa na matope mingi sana ya nguruwe kwa ile nyumba, juu yeye alikuwa anafagia, yeye alikuwa anafanya kila kitu na zile nguruwe. Ikawa ameona maisha imekuwa ngumu. Kuna kitu moja alinyamaza hivi akasema, hapana, ninateseka hapa na baba yangu kule penye nilimwacha bado ako na uwezo ya kunishikilia. Bwana asifiwe. Mbona niteseke hapa na baba yangu yuko kule na anaweza bado nishikilia kama mwana wake ama kama mtoto wake? Hapo hapo jamaa akaamua kurejea. Hiyo inaitangwa kurudi kwa cover. Bwana asifiwe. Akarudi katika uwepo wa baba yake. Bwana asifiwe. Hapo tu ndicho kitu ambacho huyo jamaa alifanya kitu unique, ama kitu ambacho kinafanyaga tuone ni jamaa mwerevu sana, kwa sababu alijua akirudi kwa baba yake bado atakuwa safe. Sasa watu wengine saa hizi Mungu akikupea mali alafu uende uhangaike huko nazo zikwishe, watu wengine hata wakumbukage, wanakuwa desperate, wanaamua kukaa huko, wanakuwa walevi mpaka sasa. Kama walikuwa wananunuaga bia, wanaamua badala warudi kwa Mungu na wanaona mambo imeharibika, anaenda kwa chang'aa sasa. Bwana asifiwe. Wewe ukiona mali zenye Mungu alikupea kama ulifogodha mahali, kama zimeisha, wewe rudi kwa Mungu, kwa sababu hapo ndipo kuna nini? Kuna amani, na hapo tu ndipo unaweza saidikia. Yule jamaa akarudi kwa cover ya baba yake. Bwana asifiwe. Akarudi kwa cover ya. Na wacha nikwambie kitu moja. Mtu akiwahi fanya makosa aende arudi ajilete yeye mwenyewe, haufai kumkemea ama kumuuliza umetoka wapi. Aidha hata ni bibi, venye bibi anaweza toka kwa nyumba aende bila reason. Tunajua kama bibi sasa zingine anakasirikaga bila reason, anatoka anaenda. Ama mnakosana anatoka anaenda. Akianza jirudisha yeye mwenyewe, haufai kumuuliza umetoka wapi ama umerudi kwa nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu akifanya makosa yeyote, mtu yeyote afanye makosa lakini yeye mwenyewe ajirudishe, haufai kumkemea. Kama wazee, unajua hata wazee, kuna wazee wanatoka, unajua mnadhania tu wanawake ndio wanatorokaga kwa nyumba. Unajua wewe hujai jionea mafamilia wewe. Kuna baka wazee wanatorokaga kwa nyumba. Bwana asifiwe. Kwanza hawa wazee wa hapa Central hawa. Bwana asifiwe. Unapata mtu amechukua manguo zake na kibagi na kipepa bag, ametoka ameenda. Alafu baada ya miaka kama 4 unapata amerudi. Sasa hiyo amesota, kama alikuwa ameuza mpaka kondo tatu na nini na nini, alikuwa anatupesa akichomoka. Anarudi akiwa amebeba kipepa bag kenye kiko na rongi moja ya jinsi ambayo imeparara, imeraruka mbaya sana. Anakuja. Akifika pale kwa gate, anasimama kwanza, anaangalia akiwa mbali. Sasa hiyo amelewa, amechapa mbaya sana. Anakuja, akifika pale kwa geti ni kama anaogopa kuingia kwanza, anapata katoto ka jirani hapo. Pengine kalikuwa kwa hiyo jirani wa hapo tu karibu na wao. Anamuuliza, Mama Jerry bado yuko? Anamwambia yeye ako kwa nyumba. Wako na nani? Anamwambia na nani na Waithera bado wako huko. Na Wanjiku, anajua kuna katoto kake kamoja kanakuwa na kisirani, ni kasichana lakini kanakuwa na kisirani. Sasa na shida ataenda kuambia nako na magani. Ako anauliza na Wanjiku, alafu anaambia yule kijana, hebu enda angalia ni nini kama bado wako. Anaenda anakuja anamwambia wako, wako, wako. Na usimwambie niko hapa kwa gate, usimwambie niko nimekaribia hapa, wewe tu angalie alafu kuja uniambie. Akikuja akimwambia ni kweli kabisa wako, mzee anaingia. Akifika pale kwa gate, juu ako kwa gate na nikale ka gate kama bati, anakagongesha kwanza pa na anasimama.
Anataka mwenye ako kwa nyumba asikie kuna mtu kwake. Kanasimama hapo. Nikamjlevi sasa nikale kalewa nikama design kalewa amechapa. Rongi yenye iko hapo hata sio shopping, ni rongi ambayo imeraruka. Anagongesha kageti na anasimama hivi. Naye mama Wanjiku anatoka. Akitoka, wao mama naye wananifurahishanga. Hata mtu akiwa amefanya hiyo tabia yote ametoroka miaka 4. Akikuja aone ni yeye anamwambia ingia huku baba Wanjiku. Wacha maneno mingi, mama anaingia, mzee anaingia kwa nyumba. Hamfukuzi. Nilikuwa nasema nini? Haifai ufukuze mtu ama uulize mtu mwenye amejirudisha, umuulize ametoka wapi. Wakati huyu jamaa alirudi kwa baba yake, baba yake hakumuuliza umetoka wapi, alimkaribisha tu nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maandiko nataka tusome hapa katika kitabu cha Yohana 17 17 tuanzie mstari wa 8. Yohana 17 tuanzie 8 na tutaenda hadi 13. Inasema hivi: kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, mbali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu anaongea. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu anaongea. Na mnajiulizanga sasa ingine kwa nini tutarget maombi tuseme mtu mwenye akiyedharudishwa alipee jina la Mungu sifa ndiye arudishwe hata wenye ni wagonjwa. Ni kama hii ya Yesu. Yesu haombeagi kila mtu. Sidhani ati wakati Yesu anaombea watu wake anaombea kila mtu. No, anaombea wale tu ambao waliyemwamini. Bwana asifiwe. Haya 10. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, uwalinde hawa. Hiyo inaitwa cover. Hebu sikia, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa cover. Yesu, ukianza soma mstari pale tumesoma 17, 18, kitu chenye kilikuwa kinafuata pale ni Yesu ni kusulubiwa, alikuwa anaenda kusulubiwa. Na baada ya kusulubiwa unajua tu ni kukufa, alikufa pale. Bwana asifiwe. Alifariki pale. Kwa hivyo maneno haya alikuwa anaongea, alikuwa anajua anaenda kukufa ama anaenda kuondoka ulimwenguni. Bwana asifiwe. Sasa hapa anataka Baba amhakikishie kwamba atalinda hawa watu wake, hawa wanafunzi wake, hawa watu ambao alikuwa wao, yeye ndiye alikuwa anawachunga. Anaambia Mungu akiwa mbinguni, nataka unilindie hawa watu. Bwana asifiwe. Wacha tuone 13. Nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana mpotevu, ili andiko litimie. Ati wakati nilikuwa hapa duniani nilikuwa ninalinda hawa watu wangu vizuri zaidi. Watu wake ni wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Alikuwa anamaanisha wale ambao waliyemwamini, hao ndio alikuwa anawalinda. Bwana asifiwe. 13. Na sasa naja kwako na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu anatuombea. Wakati alipokuwa hapa duniani kama anaelekea kusulubiwa, alijua kwamba anaenda kusulubiwa. Na akajua sasa hawa watu ambao walikuwa wananiamini, lazima nitaambia baba yangu sasa, kwa sababu mimi ni kutoka natoka hapa ulimwenguni, hawa watu nitawaombea cover. Bwana asifiwe. Yaani anawaombea thibitisho. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinaitwa insurance. Hiyo cover ni kama insurance. Insurance kama hii gari yangu sasa hivi ikiweza gongwa, hata ukiona imegongwa kiwango cha kwamba haitawahi kuwa gari tena, ujue mimi nimeweka cover mzuri. Na cover inamaanisha kwamba hiyo gari ikigongwa ndalipo ingine, nitapatiwa pesa ya hiyo gari ninunue gari ingine. Bwana asifiwe. Hiyo ndio cover. Bwana asifiwe. Insurance, inaitwa insurance. Bwana asifiwe. Yesu akafanya, akaongea na baba yake direct kumwambia nataka hawa watu wawapee cover. Juu alijua mstari wa 18, baada ya hii 17, 18 ni kusulubiwa, alikuwa anaelekea kusulubiwa. Bwana asifiwe. Sasa hapa ni kuombea, alikuwa anaombea wale ambao aliowapenda na wale waliomwamini. Hakuombea watu wote pale kwa maandiko, hakukuwa anaombea kila mtu, alikuwa anaombea wale waliomwamini peke yao. Bwana asifiwe. Hao ndio alikuwa anawaombea kama. Na ameambia baba yake vizuri, watu wangu ni watu wako, nawe wako ni wangu.
Kwa hivyo hawa watu ninapotoka hapa ulimwenguni, tafadhali ninakuomba uwalinde. Jehova asifiwe. Naye Mungu akiwa mbinguni alifanya hivyo, aliwalinda. Bwana asifiwe. Huyu jamaa mwana mpotevu alipoona kwamba mambo imeharibika na hakuna otherwise kule nje, alirudi katika kava ya baba yake. Bwana asifiwe. Na baba yake naye alimkaribisha na akamlinda bado. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo wana wa Mungu wanakuanga. Wakati umepotea, ukirudi Mungu ako bado na wewe, anakupea cover. Bwana asifiwe. Sasa hivi maisha ambayo tunaishingi kwa sababu Yesu ametulinda na alituombea. Bwana asifiwe. Alituombea akaambia Jehova, hawa watu mimi nimetoka ulimwenguni. Na wacha nikwambie, pale penye alikuwa anasulubiwa jamaa mmoja, Yesu hakuhitaji msaada ya wale wanafunzi wake. Sijui kwa nini haujiulizagi kwa nini wakati alishikwa hakuwaambia, woi wanafunzi, mbona mnaniwachilia? Mkuje munisaidie. Hakuwaambia kitu kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anawalinda, sio wao walikuwa wanamlinda. Bwana asifiwe. Na ndio ndiposa hata pale penye yule jamaa alikuwa anaitwa Petro alipoleta kisirani kusema kwamba hatakubali asulubiwe, ati atapigana na hao watu, na Yesu naye akamtabiria akamwambia, wacha hivyo wenye unaongea, kwanza ni kuniruka, utaniruka live live, utaniruka mbaya sana, kwa sababu utakuwa umeona mambo imeharibika na utanotice kwamba ni kama utaletewa shida kubwa. Wakati Yesu alipokuwa ameshikwa akiwa pale ameagikwa, walipokuwa wakimtesa mtesa hapo hivyo, mateso yalipokuwa mengi, na jamaa alikuwa anaitwa Petro alikuwa anajionea. Petro alipoona venye kunaendelea, Yesu alimwangalia kwa macho tu hivi. Petro akajua mara moja chenye anaambiwa. Akajua hapa ni kubaya mbaya sana, ni kunoma. Sema ni kunoma. Sema ni kunoma. Alimwangalia tu hivi kwa macho. Petro akajua goko tikwega. Hapa sio kuzuri. Bwana asifiwe. Ni kama ile macho ya wazazi wa zamani yenye walituangaliaga nayo. Unajua wazazi wa zamani sio kama wa saa hii. Watoto wa saa hizi unasikia hata kanajibu mama yake. Wazazi wetu wenye walituzaa sisi, kukuangalia peke yake hivi hivi tu ulikuwa unajua meaning ya chenye anamaanisha. Bwana asifiwe. Macho tu kukuangalia tu hivi utajua chenye anakuambia. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa kule nyumbani, mama yangu kukawa na wageni nyumbani, na mimi nikienda hapo nyuma ya nyumba nikaanza kuimba na sauti kubwa sana, nikigonga gongaga mama bati huko nyuma. Niko kwa muziki mbaya sana na kelele na kuna wageni. Nilisikia tu nimeitwa. Kuitwa peke yake tu ilikuwa inafanya ujue maana yake. Sammy! Unaitika. Yeah? Unasikia tena Sammy! Alafu anamalizia na hiyo, unajua ni kama kusema nini? Ni kama kusema mene mene teke. My friend. Hiyo venye umeitwa hivyo wewe mwenyewe tu unajijazia hapa. Chenye kitatokelezea ni mimi peke yangu ninajua. Juu signal peke yake. Sasa yule mwanafunzi wa Yesu Petero aliangaliwa na Yesu hivi akajua hapa ni kubaya. Hakuongojea kuambiwa. Na ni ukweli, alikuwa ameshaona. Kama angekuwa amekubali kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu, angekuwa tayari amesulubiwa. Sijui kama unajua hata pale katika kusulubiwa kulikuwa na watu wengine walikuwa wamesulubiwa. Kwa hivyo hata yeye pia angejipata amesulubiwa. Na unajua yeye hakukuwa na meaning. Yeye hata kama angesulubiwa hangekuwa na meaning yoyote kwa maisha. Yeye angesulubiwa juu alifanya ujinga peke yake. Tukiambiwa kwa Petro alisulubiwa kwa ujinga wake kwa sababu hakufaa asulubiwe, lakini kielele yake akasema alikuwa na Yesu, hata yeye akapigwa misumari. Ndio unajua damu yake haikuwa na meaning ya kwamba atuokoe. Yesu alikuwa na meaning kwamba atuokoe. Si kulikuwa na wezi na mwizi na kulikuwa na mwizi na nini? Kulikuwa wezi wawili. Si tunaonaga walikuwa hapo. Kuna meaning yote walikuwa nayo kwa ile msalaba? Hawakuwa na meaning. Kwa hivyo hata Petro kama angejichanganya hapo asulubiwe, bahati yake aliruka. Aliwaambia mimi hatukuwa na huyu mtu, hata simujui. Lakini walikuwa wanamwambia hapana, hata kuongea peke yake, kuongea tu. Najua kuongea peke yake inaweza fanya ujulikane wewe ni wa kabila gani. Wakamwambia hata kuongea, huu ni wa hiyo kabila ya Daudi. Ni hiyo kabila ya nini? Sio hata wakale wenye wanaongea yeye unaweka kake hiki go. Wewe kwenda huko. Sasa alikuwa anaongea kitu kama mimi sikuona yeye, mimi sikuona. Na wakisikia hiyo wanasikia hii ni ile ya Yesu tu bado ya kwa kina Yesu. Ndio wanaongeaga hivyo. Kama ni kushirabu ile ya Kikuyu, wewe kwenda huko.
Unasikika tu hii jamani wa Central na ndio huyu Yesu na huyu. Si ni moja. Lakini aliruka. Aliruka. Na ile kuruka ilimsaidia kwa sababu hata yeye angejipata kwa shida. Kwa sababu kama wale wezi wawili pia walisulubiwa, si hata yeye angekuwa kati ya wale wezi. Bwana asifiwe. Hata yeye angekuwa kwa misumari tungesikia tu story hata yeye alisulubiwa siku hiyo kwa sababu ya kujaribu kumtetea Yesu sana. Lakini Yesu alikuwa amemwambia, wacha kwanza venye unaniambia kwamba utanitetea. Kwa uoga ile itakuingia mpaka uniruke mara tatu. Na ni ukweli alimruka mara tatu. Na jogoo ikawika kama venye aliambiwa. Jogoo ilipowika ndiye alikumbuka, na ni ukweli Yesu alikuwa ameniambia nitaruka, na ni ukweli nimeruka mara. Kwamba si yuko pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu chenye kinanifurahishanga, wale majamaa wawili hata kama walisulubiwa, kuna jamaa mmoja aliponea chupu chupu. Wengine wanasema fuchu fuchu. Kuna jamaa mmoja hapo aliponea chupu chupu. Kwa sababu walianza kuulizana maswali wakiwa na yule jamaa mwenzake. Wakaanza kwanza jamaa mmoja akaanza kuingilia Yesu. Wewe na wewe na unasemaga na tulisikia wewe ni mwana wa Mungu. Mbona unashindwa kujiondoa hapo? Sio jiondoa hapo na hata sisi tuokoe. Wewe na haya hata wewe na unatupigaga seti. Bwana asifiwe. Yule mmoja aliposikia venye huyu jamaa anaingilia Yesu, akaanza kutetea Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wimbo unaimbagwa, simama imara umtetee Bwana Yesu. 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 Jamaa wa kwanza kumtetea Yesu ni huyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia huyo jamaa, wewe acha hii maneno yako. Wewe unajua kabisa tumeshikwa kwa sababu sisi ni wezi. Huyu jamaa hakuna dhambi amefanya. Sasa unamuingilia kwa nini? Mbona unamuingilia? Bwana asifiwe. Imagine tu kumtetea Yesu tu hivyo tu kidogo tu kusema hiyo maneno. Ilifanya jamaa hakukuwa ameokoka, hakukuwa amebatizwa, lakini Yesu akampromise kitu. Akamwambia, unajuaje jamaa? Umenijazz, umenifurahisha. Leo hii tutakuwa na wewe katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyo anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Ukimtetea hata kama ulikuwa kwa situation gani, hata kama ulikuwa umechanganyikiwa aje, hata kama ulikuwa mtu wa aina gani mwenye ulikuwa umekataliwa mpaka umefikishwa katika msalaba, wewe utakuwa safe. Bwana asifiwe. Kubali ama ukatae, huyo mwizi ndio mwizi wa kwanza mwenye atakuwa mbinguni. Bwana asifiwe. Huyo ndio automatic mwizi wa kwanza mwenye atapatikana mbinguni. Alipatiwa tu kama mara that that na akawa ako katika ufalme. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kumtetea Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usikuwe wale watu wenye ati wewe ni watu tu wa kushikana. Wakati watu wanaingilia watu wa Mungu, wewe pia ni yule tu wa kuingilia watu wa Mungu. Wakati watu wanawaongelea mabaya, wewe tu wa kuongelea wao mabaya. Bwana asifiwe. Na pengine hauna evidence. Bwana asifiwe. Hauna evidence ya wale watu. Bwana asifiwe. Saa zingine mimi kwanza huwa sipendi saa zingine kuingilia watu. Nikisikia mtu anaingiliwa sana, hata kama venye mnasikia kama Ng'ang'a anaingiliwa, mimi sipendagi kuingilia. Kwa nini? Kwa sababu huwezi jua. Pengine yule mtu tu ako sawa, lakini ni majaribu tu inampata ya kufanya watu wamchukie karibu wote. Bwana asifiwe. Mimi hata naangalia clip zake tu sana. Bwana asifiwe. Lakini watu wengi utapata wanamuongelea, siku hizi roho wa Mungu alimtoka, siku hizi ni mwili inamuongoza. Lakini ukimwangalia hata kwa madhabahu, yule jamaa bado ako na unyenyekevu wa juu sana. Bado ni jamaa mwenye akisimama kwa madhabahu wakati anaongea machozi inamtoka, akiwauliza mnaniulizaga nini na mimi tu ni Mungu ninamwabudu. Huyo ni mtu mwenye pengine ako na Mungu. Wewe unafaa uko upande wa kumtetea useme, hey, nyinyi mimi sitaingilia maneno ya watumishi kama huyo Ng'ang'a, wachaneni na yeye. Mimi huwezi jua venye wametenganishwa na Mungu. Haufai kuwaingilia. Hata kama mtu ameshikwa na mascandals, watu wanashikwa na mascandals bwana. Sio kama yule mwizi alikuwa anauliza Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, mbona unateseka pamoja na sisi kwa msalaba? Si ungeshuka kwa hiyo msalaba na utuokoe. Hiyo ndio swali. Hata wewe unaweza fika kwa hiyo situation. Mbona unateseka teseka hapa? Familia yako imevunjika, mambo yako, kazi zako zimefilisika, umechotwa jana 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 umechotwa. Wewe sasa hivi wewe ni masikini na bado unatuambia ati wewe ni mtumishi wa Mungu ama wewe unamtumikia Mungu na unaenda kanisa la hema la maombi. Mbona unapitia mambo magumu haya? Bwana asifiwe. Saa zingine Mkristo hata mtu mwenye ako sawa kabisa inaweza fika hiyo kiwango kwamba amefinywa kwa kona mpaka watu wengine wanaona huyu mtu ni kama anatudanganyaga na kwamba anamjua Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sio kwamba kama wamesema hivyo kwamba sasa ni hivyo ndivyo ilivyo. Wewe kama unajua venye umetenganishwa na Mungu wako, bado wewe ni mteule na Mungu bado atazidi kukutumia. Bwana asifiwe. Mungu hatakosa kukutumia. Mungu hatakosa kukutumia. Yesu Kristo hakuacha kukuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya hiyo maneno ambayo alikuwa anaambiwa ya kumtusi. Alitusiwa mambo mingi sana. Bwana asifiwe. Walimtusi mpaka akamuita yeye ni mkubwa wa madevo kwa sababu ya miujiza aliyokuwa akifanya. Yeye ndio mkubwa wa zile mapepo ndio zinamsikia.
Lakini yeye hakuacha kukuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tumpende Mungu kwa roho yetu yote. Wacha tumtetee Yesu. Haijalishi ni situation gani uko nayo. Haijalishi kama ni familia imevunjika. Haijalishi kama ni watoto walikuacha. Haijalishi kama pengine ni biashara yako sasa imegonga chini. Sasa hivi ati kukula na kukunywa ni kubahatisha. Hiyo isikufanya uone ni kama Mungu amekuacha. Hata kama watu watakuuliza maswali ya kufanya uone na ni kweli ni kama yenyewe niliwachwa. Unajua shida, kitu mbaya ambayo inaweza kuwa mbaya kwa hiyo mambo yote ni kwamba uagree na hawa watu. Usiwahi agree, usiwahi kubaliana na wao kwamba ati Mungu amekuacha ama ati kwamba hauombagi Mungu mwenye ako hai. Unafaa uambie bado, hata kama niko katika hii kiwango, bado mimi ninamjua Mungu kwamba atakuja kunibadilishia maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usimame imara, umtetee nani? Useme hata kama niko kwa shida saa hizi, hata kama familia yangu inaonekana ni kama haina msimamo, bado Mungu yuko pamoja nami na bado ninaamini Mungu atanitengenezea maisha, na kuna siku moja watu wote wataangalia na waseme na ni kweli huyu mtu alikuwa na Mungu. Hata kama tuliona shida zenye anapitia, hata kama tuliona magonjwa zenye alikuwa anapitia, hata kama tulikuwa tunaona matatizo, kuchotwa alikachotwa mali zake, hata kama tuliona biashara yake na ilikuwa imeshika na ilishaanguka na bado anajiita mtu wa Mungu, hakika huyu mtu ni wa Mungu, kwa sababu baada ya muda tumeanza kuona utukufu wa Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Shida ya watu inakuwa watu kukufa moyo. Usikuwe mtu wa kukufa moyo ovyo ovyo. Na ndio nakwambiaga Mungu anapendaga watu wajasiri. Bwana asifiwe. Mungu anapenda watu wajasiri sana. Ati umepitia magumu lakini bado unasema Yesu yuko upande wangu. Sitazunguka huko na huko nikitafuta Mungu. Mungu ako pamoja na mimi. Niko sure kwamba Mungu atanionekania nikiwa tu katika ile hekalu la hema la maombi. Kuna kitu Mungu atatenda kwa maisha yangu. Naye Mungu akiona ujasiri wenye uko nao hata ukwenda mzunguko kumtafuta, kwa sababu hakuna. Yesu alishatuambia usiwahi sikia kwamba Mungu yuko huku, Yesu sijui yuko huku. Wakati utasikia hivyo ujue wewe ni kuchanganywa na changanywa na ni kuchanganyika, utakuwa umechanganywa na hao na tayari utakuwa umeingia box yao. Bwana asifiwe. Wakati umeweka ujasiri kwamba Mungu yuko pamoja nami, Mungu bado ninajua Jehova bado uko upande wangu. Haijalishi mambo ambayo ninapitia, haijalishi mazito ninapitia, lakini chenye najua ni kwamba maombi yenye nimewahi kukuomba nikiwa katika hekalu lako la hema la maombi, ninajua siku moja utaitimiza, ili watu wenye waliongea mabaya yangu, wenye waliona kwamba ni kwamba sifai, wenye waliona ni kama Mungu wangu hafanyangi kazi, watambue na waseme hakika alibarikiwa akiwa huko huko. Penye mlikuwa tu mnamuona akiwa na mashida, akiwa tu huko ndiko ameinuliwa. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi kama umebarikiwa. Amen. Ongeza hayo makofi kama umebarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Ujasiri ni kitu muhimu sana. Ujasiri, yule mwizi ujasiri nilifanya akapata uzima wa milele. Ujasiri wa kumtetea Yesu, kuambia jamaa wachana na Yesu. Yesu amekuwa akisaidia watu, amekuwa akiponya watu. Sasa mbona unamuingilia? Wokovu ukaingia kwa jamaa. Alipata uzima wa milele hapo hapo. Yesu alimpromise akamwambia, wewe wezi wote wanaendaga jehanamu, lakini wewe hata kama ni mwizi uko na swagi fulani, umenifurahisha. Umenifurahisha. Hata kuongea na wewe jamaa mwingine. Sasa zingine hata sio hakuna haja ujibishane na hawa watu. Hawa watu wenye wanashinda tu wakikwambia, kwani ni Mungu gani wewe unamuombaga huko? Boma yako iliharibika, mambo yako imeharibika yote na bado unajaribu kutuambia ati venye unajuaga kuomba. Hiyo hata hufai kujibishana na wao, kwa sababu hauwezi kujibishana na watu wa dunia. Bwana asifiwe. Hauwezi weza kujibishana na wao. Hawa watu wanakuwa na mdomo kubwa zaidi. Mdomo yao ni mdomo kaya. Bwana asifiwe. Ni mdomo yenye huwezi weza kung'eng'ana nayo. Wewe wanyamazie. Yesu alinyamazia yule jamaa, hata hakuongelesha yule jamaa mwenye alikuwa anaongea vibaya. Lakini huyu jamaa mwenye aliongea mazuri, huyo tu ndiye alipata promise. Akamwambia, ni kwenda tunaenda katika anga nyingine ya kiroho. Na unajua tukua katika anga ya kiroho, wewe nimekuokoa. Wewe utakuwa kati ya watu wa kupata uzima wa milele. Na ikawa ni hivyo, na unajua ya Yesu haibadilishwi. Yeye ndio mwenye uzima. Kwa hivyo yeye kama alipromise yule jamaa, alimuondolea condition zote zenye zinakuwa zimewekwa duniani. Lazima uokoke, lazima uamini Mungu, lazima sijui ufanywe nini, ubatizwe, lazima ukuwe umekula meza ya Bwana, lazima ukuwe umekaa ndani yangu. Hakuna. Alimwambia hapo hapo, kwa sababu umenifurahisha, leo hii tutakuwa na wewe katika ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Na ndio nakwambiaga mara mingi, Mungu wetu sio dikteta. Sema Mungu sio dikteta. Hii yote tunaambiwa tufuate kwa sababu kama uko uhai hauwezi kuwa unafanya mabaya ati juu unajua Yesu atakusamehea tu. Wewe fanya mazuri, jaribu kumtegemea Mungu, kaa ukiwa umenyenyekea Mungu. Lakini nimekwambia Mungu sio dikteta. Kwa hiyo mambo ambayo unapitia, hebu jipe nguvu na uambie watu, mimi nitakuwa tu mshindi. Hata kama sasa hivi mnaona nikiwa nimeanguka, nitaamka tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaamuka na nitashinda. Hii vita zenye mnaona nikipitia, hii maisha yenye mnaona nikiwa katika maisha ya chini, hii maisha yenye mnaona nikikaa ya kuhangaika. Bwana asifiwe.
Hata hekalo hili watu wanaweza liona ni kama bado ni wanashindwa, kwani ni Mungu gani huyu mnamuomba kwamba haonekani? Kwani mnaombaga Mungu gani? Wacha nikwambie, hatutakufa moyo na hatutatoroka ili tuende tutafute kwenye kumeshajengwa na kwenye kuko sawa. Tutakaa hapa na tumwaminie Mungu, naye Mungu akiwa mbinguni aone ujasiri wetu ambao tuko nao, hapo ndipo atainua kanisa na atajua wale ambao wamepanda kanisa ndani yao ni watu ambao wako na ujasiri. Atajua ni mashujaa. Akiwa mbinguni atakuwa akisema hao ni mashujaa wangu. Bwana asifiwe. Atasema hata kama walibaki wawili ama watatu ama wanne ama watano ama wasaba, walifanya kazi yangu ikasimama. Na nikiwa mbinguni ninatambua kwamba kuna watu ambao hiyo kanisa hata nikiifanya ikiwe kanisa ya kifahari, ninajua kuna msingi mzuri, kwa sababu kuna watu wachache sana ambayo mioyo yao sio ya wanadamu wa kawaida, kwa sababu kama ingekuwa wanadamu wa kawaida, wakati kanisa lilikuwa chini, wangelemewa na wangewachana nalo. Lakini kwa ajili ya kuniamini, hakika wamesimama na hekalo na wanazidi kusema na wananiongoja. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu kama hao. Bwana asifiwe. Ndio nakwambia Daudi hata wakati alipochaguliwa, familia yao haikuwa familia ya kifahari ambayo watu wangetegemea ama wangetarajia kwamba itakuja kuinuliwa. Lakini aligundua kijana ako na roho tofauti na watu wengine. Akagundua jamaa anajiamini sana. Huka kijana akasema hata kama familia yao ni wale watu masikini sana, hata kama ni ile familia watu ambao wako chini zaidi, nitatumia huyo kijana ndiye atakuja kuwa mfalme wa Israeli mzima, kwa sababu yule kijana sio wa kawaida, ni kijana anajiamini. Bwana asifiwe. Ninakwambia Daudi sio nguvu alikuwa nayo hata pale kichakani akipigana na lion. Lakini ile ujasiri yake ya kusema nitashika ile lion na itaniona, inataka kukula kondoo ya baba yangu, sitakubali. Hiyo ujasiri peke yake. Wakati nakimbia kwa lion, Mungu anaona huyu jamaa nikikaachilia katakufa. Na kwa sababu kameamini kanaweza pigana naye, wacha nikapee nguvu. Anakawachilia nguvu kutoka mbinguni, pap. Kushika lion hivi, kumbe nguvu yenye ako nayo sasa tayari ni nguvu extra, sio ile nguvu yake ya kawaida. Inakuwa Mungu ni kama ameingia ndani yake. Hiyo ni ujasiri yenye Mungu anataka. Atibaka jambo lenye unaonaga ni kama hauwezi. Jambo lenye unaonaga kwamba hauwezi weza kufanya, unalijaribu. Bwana asifiwe. Mungu akiangalia hiyo ujasiri, hiyo roho ya lion ambayo uko nayo, anaamua kukutumia, anakuboost na nguvu kutoka mbinguni, anasababisha hilo jambo lenye lilikuwa linaonekana ngumu zaidi linawezekana kwa ajili ya kujiamini kwako. Bwana asifiwe. Nataka tuinuke juu na upigie Mungu wetu makofi mazuri kwa ajili ya neno lake ya siku ya leo. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki sana na Mungu awainue, na pia muwe na roho ya ujasiri kama venye maandiko imetuambia. Bwana asifiwe. God bless you all. Mungu awabariki wote. Praise and worship. Njoni.